Mzee Nyange, Mzee.
Nisaidie. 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 Njoo tusaidie. Nisaidie. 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 Nisaidie.
Vipi? Mbona nakuona muda mrefu unahangaika hapo? Shida ni nini? Mimi niko najiandaa hapa tayari kuanza safari, ndio maana nimeamka alfajiri mapema, lakini wewe umelala kwenye sofa hapo hapo. Shida ni nini mama?
Mume wangu, naelewa kuwa ameshaniambia kila kitu, lakini hii safari sina budi kwenda, inabidi twende wote, japokuwa ameshanieleza kila kitu, lakini kwa hili hapana, tutaenda wote.
Mke wangu, unajua fika ni kitu gani kinaendelea kwenye kijiji chetu? Na nishakueleza kule kuna mtu ambaye anaitwa Mzee Nyange. Huyu Mzee Nyange hakuna mwanamke anaingia mgeni katika kile kijiji akamwacha salama. Kwani mimi sipendi wewe uende kwetu? Sipendi wazazi wangu wakakuone? Ila nataka nikuache kwa sababu moja. Yule anamuingilia mwanamke kinguvu. Umeona? Sasa mimi nawezaje kwenda na wewe? Ukaingiliwe kimwili? Hata wazazi wangu watanishangaa. Nilishakwambia yule ameshatembea mpaka na mama yangu. Yule ameshamuua mpaka baba yangu. Isitoshe licha ya kuingilia tu. Yule anatumia nguvu za giza. Wewe unadhani tutamshinda vipi? Au ndio nitakuwa nimekupeleka tu ili uende na wewe ukatembee naye? Naomba unisikilize mke wangu. Napenda sana mimi kwenda na wewe nyumbani kwetu ukaone wazazi wangu, lakini niache niende mwenyewe ili nitakapofika kule wazazi naweza nikawaambia, nikaja nao huku mkafahamiana. Si kubwa ni kufahamiana, mkafahamiana wewe ukiwa huku, lakini sio mpaka twende kule. Yaani twende kule, yani itawezekanaje? Nikupeleke mpaka kule kile kijiji, ingali najua kabisa lazima yule akakuingilie. Hiyo mke wangu mimi, hebu naomba tu unielewe ili uweze kubaki hapa nyumbani. Mimi nitarudi, kama ni wazazi nitakuja naye, mama kule yupo, nitakuja naye hapa, mtakuja mtazungumza. Sio lazima wewe ufike kule.
Hapana mume wangu, kwa hili sikubaliani na wewe hata kidogo. Hii safari tunaenda wote. Kwani huyo Nyange Nyange ni nani? Yupoje kwanza? Yaani kwa hili mume wangu ninakupinga. Acha nikajiandae, hii safari tunaondoka wote.
Lakini mke wangu unapaswa kunisikiliza. Kule mimi ni kwetu, ninapaelewa vizuri. Hakuna zaidi ya kulambwa kazi.
Pole kiongozi wangu, nimekuumiza mikono.
Chawa,
Naam kiongozi wangu.
umenikosea sana. Nimeangalia mitambo yangu humo ndani. Katika kijiji hichi kuna binti amefikisha umri wa kubikiriwa. Je, unataka umbikiri wewe? Wakati tunatambua fika, mimi Nyange Nyange ndio huwa na mamlaka ya kubikiri mabinti wote na wanawake wote wa hichi kijiji huwa nabikiri mimi. Anayetakiwa kuwa bikira ni mdogo wangu Abi, kwani hauoni rangi yake? Avumba, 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 avumba. We binti. Chawa.
Yes kiongozi.
Binti huyu anaishi wapi?
Anaishi kwa Mama Nchima.
Mimi ndiyo Nyange.
Kiongozi, mbona huyu binti umri wake bado mdogo sana?
Chawa. Avumba, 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 avumba.
Hivi huyu mtoto kinachomfanya akimbie mpaka anataka kuvunja miguu ni nini? Hichi kijiji mbona sikielewi mimi? Kila siku majanga yanazidi yanazidi. Ni sintofahamu ambao napitia saa hizi.
Nyamaza. Nyamaza.
Chozi. Karibu mwanangu hapa nyumbani kwenu. Umeamka salama?
Salama mama.
Na mke wako yuko salama?
Ndio.
Hapo nimeshukuru. Karibu sana. Ila sasa mimi mama yako nina hofu. Sijakaa vizuri leo usiku, sijalala. Nina hofu ya kuwa umekuja na mwanamke.
Action!
Nipe nikawachape makofi yote. Niwatandike wote. Niwape tu makofi yote kusudi watanuna tu. Nikiwapa tu makofi yote watanyamaza.
Yeah.
Niwape tu moja moja kila mtu.
Yeye amecheka.